Nilisikia kama kuna kitu kinaanguka juu ya nyumba.
Numvise umengo ni nk'ikintu gikorokeye ku nzu.
Nikasikia puu, nyumba ikatikisika.
Numva ngo pu, Inzu ihinda umushitsi.
Nikajiuliza ni nini hii?
Ndibaza iki kintu ni giki?
Ndipo nikasubiri kwa muda nisikie hatua ya pili.
Nca ndarindira gato kugira ngo numvirize igikurikira.
Baada ya pale
Inyuma yaho
nikasikia kama kitanda nilicholalia kinacheza.
Numva igitanda ndyamyeko kiriko kirazunguruka.
Nikajiuliza ni nini hii?
Ndibaza iki kintu ni giki?
Alafu nikasikia kama kitanda kinatembea.
Hanyuma numva umenga igitanda kiriko kiragendagenda.
Nikajiuliza kitanda lini kikaanza kutembea?
Ati mbega iki gitanda cotambuka gute, urakugendagenda gute?
Kitanda kilikuwa pembeni karibu na ukuta.
Igitanda cari iruhande y'uruhome.
Nikashangaa kama kitanda kinatembea kwenda kwenye ukuta mwingine.
Nca ntangara numvise igitanda kiriko kiragendagenda kija ku rundi ruhome.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu.
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu.
Amahoro, amahoro.
Amani, amani.
Mwaramutse neza.
Mmeamka salama?
Reka dushimire Imana noneho
Tunamshukuru Mungu, ametupa neema.
yatugiriye ubuntu. Amen.
Amen. Ameni.
Kirundi ndagishima cyane.
Kirundi ninakipenda sana.
Ndavuga amajambo makeya,
Ninaongea maneno machache,
ariko ngiye imbere bikangora gatoya,
lakini nikisimama mbele ya mkutano inanisumbua,
ariko ndacumva kandi nkakiryohera.
Lakini nakisikia halafu nafurahia.
Haleluya.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena.
Basi turashimiye Imana ubugira kandi.
Jana tuliongea kuhusu faida au umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Ku munsi w'ejo twavuganye akamaro ko kuzura Mpwemu Yera.
Tulisema kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kila kitu.
Twavuze yuko Mpwemu Yera ari we akora ikintu cyose.
Baada ya Mungu Baba kushughulika na uumbaji na watu wana wa Israeli,
Inyuma y'uko Imana yabayeho ikarema isi n'ibintu byose, hanyuma ikongera ikarongora Abisirayeli,
lakini nafsi ya pili, yani Yesu Kristo, naye akazaliwa.
Ariko mu butatu na Yesu Kristo nawe aca aravuka.
Baada ya hapo alipoondoka akamtuma Roho Mtakatifu.
Muri ubwo butatu nyene Yesu amaze kugenda nawe, hanyuma acatuma Mpwemu Yera.
Sasa katika uongozi wa utatu
Rero mu burongozi bw'ubutatu
hakuna kiongozi mwingine baada ya Roho Mtakatifu.
Nta wundi murongozi azosubira kubaho inyuma ya Mpwemu Yera.
Kwa hiyo wakati huu kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu.
Kubw'ivyo muri iki gihe Mpwemu Yera
Kanisa linatiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
Ishengero riremeshwa na Mpwemu Yera.
Watu wa Mungu wote wanashinda kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Abantu b'Imana bose banesha biciye mu bushobozi bwa Mpwemu Yera.
Na sasa naomba nikushirikishe tena
None rero nagomba dusangire kandi
faida za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Inyungu ziri mu kuzura Mpwemu Yera.
Kuna faida nyingi sana za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Hariho inyungu nyinshi cyane zo kuzura Mpwemu Yera.
Hatuna muda wa kufafanua kila kitu,
Nta mwanya tworonka wo gusobanura ikintu cyose,
lakini naomba tuzungumze faida moja tu.
Ariko nagomba tuvugane ku nyungu imwe.
Faida mojawapo ni ulinzi wa Mungu.
Inyungu imwe muri izo nyungu ni ukuzigamwa n'Imana.
Tunapojazwa na Roho Mtakatifu tunakuwa karibu na ulinzi wa Mungu zaidi.
Igihe twujujwe Mpwemu Yera, twuzuye Mpwemu Yera, tuba hafi y'Imana, tukazigamwa n'Imana cyane.
Nishukuru sana mtangulizi wangu,
Ndashimiye cyane uwantanguriye.
amesema ni heri kustahimili majaribu.
Yavuze ngo Uwihanganira abihanganira ibigeragezo.
Na ninachojua huwezi kwa nguvu zako.
Ico nzi, ntushobora kwihanganira amageragezo n'ubushobozi bwawe.
Hakuna anayeweza kushinda majaribu akiwa peke yake.
Nta muntu yoshobora kunesha amageragezo ari wenyene.
Hakuna mwenye uwezo wa kibinadamu wa kushinda majaribu.
Nta muntu afise ubushobozi bw'umwana w'umuntu ngo ashobore kunesha amageragezo.
Binadamu ni binadamu tu.
Umuntu n'umuntu,
Nguvu ya binadamu kuna mahali inaishia.
ubushobozi bw'umuntu burafise aho bugarukira.
Mwanadamu ana uwezo wa kiasi fulani.
Umwana w'umuntu afise ubushobozi bw'urugero kanaka.
Ni kweli tunaweza tukasoma.
Ni iby'ukuri turashobora kwiga,
Ni kweli mtu anaweza kuwa na diploma.
ni iby'ukuri umuntu arashobora kugira diplôme,
Mtu anaweza kuwa na degree.
umuntu yoshobora kugira diplôme,
Mtu anaweza kuwa na masters.
umuntu yoshobora kugera ku rwego rwo hejuru,
Mtu anaweza kuwa doctor.
umuntu arashobora kuba umudokitora
Lakini majaribu
cyangwa umudogiteri, ariko amageragezwa
ni shughuli nyingine, haihusiani na elimu.
ni ikindi kintu ataho gihuriye n'ubumenyi. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndasubiramo haleluya. Mudufashe, mikrofone ntiriko.
Amen. Naomba unisikilize kwa makini.
Ndabasabe munyumvirize neza.
Ulinzi wa Mungu upo katikati yetu.
Kuzigamwa kw'Imana kuri hagati muri twebwe,
Lakini kila kitu kina utaratibu wake.
ariko ikintu cyose gifise urutonde rwaco.
Ili Mungu awe karibu na sisi zaidi
Kugira ngo Imana ibe hafi yacu cyane,
kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
bizanana mu bushobozi bwa Mpwemu Yera.
wala sio uzoefu wa kuwepo kwenye kanisa.
Si ibyakamenyere ko umuntu aba mu ishengero,
Hata kama unaweza kuwa mchungaji,
naho ushobora kuba umukozi w'Imana, pasiteri, ukaba umwungere,
unaweza kuwa askofu, lakini hiyo haikupi nafasi ya kushinda majaribu.
ariko ibyo ntibiguha uburenganzira bwo kunesha amageragezwa.
Na mara nyingi watu wengi wanafikiri mtu akiwa askofu hana majaribu.
Kandi rimwe na rimwe abantu biyumvira ngo umuntu abaye umwungere amageragezwa aba yarenganye,
Mtu akiwa mwinjilisti majaribu hayapo.
ati abaye umuvugabutumwa amageragezwa aba aheze.
Naomba nikwambie, kila eneo kuna majaribu.
Ariko nagira ndakubwire, mu kibanza cyose hariyo ibigeragezo.
Kila kiwango unachopanda majaribu yanalingana na eneo hilo.
Urugero rwose ugezeko, amageragezwa nayo azangana n'urwo rugero nyene.
Ukiwa mchungaji unapata majaribu ya kichungaji.
Ubaye umupasiteri uhura n'ibigeragezo bihuye n'umupasiteri.
Ukiwa askofu majaribu yanalingana na uaskofu wako.
Ubaye umwungere ugeragezwa ku rugero rw'amageragezo y'umwungere.
Haleluya.
Haleluya, haleluya!
Haleluya. Nasema haleluya.
Ndasubiyemo haleluya.
Punga mkono namna hii.
Rambura ukuboko gutya.
Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie.
Umviriza ndakubwire,
Nina uzoefu wa miaka michache
ndafise akamenyere k'imyaka mike
nikiwa kwenye utumishi.
ndi mu gikorwa.
Mwaka huu ni mwaka wa 30.
Uyu ni umwaka ugira 30.
Nimewaona wengi
Nabonye benshi, abapasiteri, abavugabutumwa, abungere,
wachungaji, wainjilisti, maaskofu wanakutana na mambo magumu.
nabonye bahura n'ibintu bikomeye.
Tena nataka nikukumbushe kwa mujibu wa neno la Mungu
Kandi nagomba ndakwibutse ku rugero rw'ijambo ry'Imana
kwamba mchungaji anatafutwa apigwe
yuko umupasiteri arondera ngo aterwe cyangwa akubitwe, arondera ngo aterwe akubitwe kugira ngo intama zisanzare.
ili kondoo wasambae. Kwa hiyo kama kuna watu wanajua kuomba,
Rero namba hari abantu bazi gusenga,
wanatakiwa waombee wachungaji sana,
barakwiye gusengera abapasiteri cyane,
kwa sababu wanatafutwa sana.
kuko
Kwa bidii zote,
Baronderwa ku mwete udasanzwe,
lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea.
ariko kubw'ubuntu bw'Imana turabandanya, kubw'ubuntu bw'Imana turabandanya.
Kwa neema ya Mungu wanaendelea. Amen.
Amen.
Sasa naomba ufungue kitabu chako cha Samueli wa kwanza.
Rero dusome mu gitabo ca Samweli, igitabo ca mbere ca Samweli,
Samueli wa kwanza sura ya 19.
igitabo ca mbere ca Samweli 19,
Tuanze kusoma mstari wa 18.
duce duhera ku murongo wa 18.
Biblia imeandikwa namna hii. Samueli wa kwanza sura ya 19, tunaanza kusoma mstari wa 18.
Igitabo ca mbere ca Samweli 19, duhere ku murongo wa 18.
Imeandikwa hivi:
Handitswe ngo:
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikamjilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kilima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku akitabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku, kisha siku ile kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Nuko Dawidi niko guhunga agacika aja i Rama kwa Samweli, amwiganira ibyo Sawuli yamugiriye byose. Hanyuma ahagurukana na Samweli baja i Nayoti bagumayo. Maze babwira Sawuli baterega Dawidi ari Nayoti Rama. Nuko Sawuli atuma abantu gufata Dawidi. Bashitseyo basanga abavugishwa n'Imana b'agakama bariko baravugishwa, na Samweli ahagaze ngaho nk'umukuru wabo. Maze Mpwemu w'Imana aza kuri izo ntumwa za Sawuli, nazo zica ziravugishwa. Babibwira Sawuli, atuma izindi ntumwa, nazo zishitse ziravugishwa. Arongera atuma izindi ubugira gatatu, nazo nuko ziravugishwa. Araheza arisidukira aja i Rama, ashikira kw'iriba rinini ry'Iseku, arabaza ati: Samweli na Dawidi. Amajambo
Biblia inazungumza vizuri
ijambo ry'Imana rirabivuga neza
ya kwamba kulikuwa na shida kati ya Sauli na Daudi.
yuko hagati ya Dawidi na Sawuli hari ingorane.
Daudi alikuwa mtu mzuri, anatumika mbele ya Sauli.
Dawidi yari umuntu mwiza agakorera imbere ya Sawuli.
Wasomaji wa Biblia mnaelewa,
Abasomyi ba Bibiliya ivyo murabizi.
wakati Sauli amepagawa na mapepo,
Igihe Sawuli yafatwa n'abadayimoni,
Daudi ndiye aliyepiga mziki mbele ya Sauli.
Dawudi ni
Pepo yalimuacha.
Impwemu mbi zikamuvamwo.
Aliimba katika Roho Mtakatifu
Yaririmba muri Mpwemu Yera
mpaka mapepo yakamwacha.
kugeza aho abadayimoni bamureka bamuvamwo.
Baada ya hapo, hatua iliyofuata,
Inyuma yaho intambuko yakurikiye,
kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
mu bushobozi bwa Mpwemu Yera,
Daudi akampiga Goliati.
Dawidi yica Goliyati.
Badala ya Sauli kufurahi,
Mu gishingo cy'aho Sawuli yonezerewe, arashavura, yiyumva nabi.
alikasirika, alisikia vibaya. Ingawa Daudi alikuwa amemuua adui wa Israeli,
Naho Dawidi yari yishe umwansi w'Abisirayeli, Goliyati umuntu akomeye, umugabisha w'ingabo z'Abafilisitiya, umuntu yizerwa cyane,
Goliati mtu mkubwa, kamanda wa vita ya Wafilisti, mtu aliyeaminiwa sana, aliyekuwa amepiga makomando wote wa Israeli.
yari yanesheje abakomanda bose b'Abisirayeli.
Daudi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu
Ariko Dawidi biciye mu bubasha bwa Mpwemu Yera
akampiga kwa uwezo wa ajabu sana.
akubita Sawuli mu bubasha budasanzwe cyane,
Badala ya Sauli kufurahi,
atera Goliyati mu bubasha budasanzwe cyane.
Sauli akakasirika
Ariko Sawuli arababara
kwa sababu tu wanawake waliimba,
kubera ko abakenyezi baririmbye,
kwa sababu walimsifu Daudi,
kuko bashimagije Dawidi, baranezerewe cyane.
walifurahi sana baada ya mateso ya siku nyingi.
Inyuma y'imvura y'amagorwa y'igihe kirekire,
Sasa Daudi amempiga adui wao,
rero Dawidi aranesheje umwansi wabo, abantu barabinezererwa, batangura gutazira, bakavuga ati: "Dawidi
watu wakafurahi, wakaanza kuimba, wakasema Daudi ameua maelfu,
yishe ibihumbi,
lakini Sauli ameua makumi.
ariko Sawuli yishe amajana."
Sauli akasikia vibaya, akasema hawa wanaoimba hawa
Sawuli yiyumva nabi, aravuga ati: "Aba bantu aba bariko barabyina,
wanaanza kumsifu Daudi, hawa tayari wananipindua,
batanguye gushimagiza Dawidi, aba bibona ko bagiye kunkubita kudeta,
hawa watu hawatakiwi hawa,
aba bantu bagomba kuntembagaza, ntibakenewe, aya majwi ntakwiye kumvikana.
hizi sauti hazitakiwi kusikika. Sasa hawa ni wengi, acha nimuondoe Daudi,
Rero aba ni benshi, reka nkure aba kuko ari benshi, reka nkureho Dawidi.
nione watakuwa wanamsifu nani sasa.
None mukuyeho bazoshimagiza nde?"
Sikiliza nikwambie, Daudi alikuwa bado yuko kwenye kazi yake ya kumsaidia.
Umviriza ndakubwira, Dawidi yari akiri ku gikorwa cyo gufasha Sawuli.
Anayemsaidia kumbe ndani yake kuna adui,
Uwo ariko aratabara, ariko muri we, muri uwo hari umwansi, hariyo abadayimoni muri uwo muntu.
yako mapepo ndani yake. Siku moja akiwa amepagawa na mapepo,
Umunsi umwe afashwe n'izo mpwemu mbi,
na yale mapepo yamemwambia lazima umuondoe Daudi,
kandi izo mpwemu ziramwosha ziti: "Niwice Dawidi, utegerezwa kwica Dawidi."
akawa na mkuki pembeni,
Yari yibangikanije icumu iruhande,
akamwita Daudi asema, njoo niimbie,
ahamagara Dawidi nk'uko byari mundirimbire, ingo Dawidi undirimbire, niyumva nabi, merewe nabi, numve ko nokoroherwa.
njoo uimbe Daudi, nasikia niko vibaya, angalau nisikie vizuri. Daudi akaketi na kinanda chake,
Dawidi nawe aricara na ogani yiwe, aracuranga ogani.
akawa anapiga kinanda. Sauli akasema, sasa huyu mtoto
Sawuli aravuga ati: "Rero uyu mwana
nitampiga mkuki mpaka ukutani.
ndamutera icumu rimufatane n'uruhome."
Sasa wakati anajiandaa,
Rero igihe yariko aritegura, haleluya, sinzi ko turiko turajyana, haleluya.
haleluya, funga kama unanielewa sawa sawa, haleluya. Daudi akiwa amenogewa, akiwa anafurahi, anapiga kinanda.
Dawidi aryohewe, anezerewe, ariko aracuranga ogani.
Daudi yuko rohoni, anapiga kinanda,
Dawidi yibereye mu mpwemu, ariko aravuza ogani, yuzuye Mpwemu Yera.
amejazwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie kitu hiki,
Nagira ndakubwira ikintu mukundwa,
Roho Mtakatifu hakosei.
Mpwemu Yera ntahusha.
Roho Mtakatifu anatengeneza ulinzi wa ajabu.
Mpwemu Yera ategura kuzigama kudasanzwe.
Roho Mtakatifu anatuepusha na mambo magumu.
Mpwemu Yera adutegurira ibintu bikomeye.
Sasa wakati anaimba ili yale mapepo yamtoke Sauli,
Rero ariko araririmba kugira ngo izo mpwemu mbi zive muri uwo Sawuli,
kumbe mapepo naye yanampa mbinu
ariko impwemu mbi nazo zariko zimuha ubuhinga,
kwamba lazima nimpige huyu kijana.
ati: "Ni
Kilichotokea, alichukua mkuki
Umviriza icyabaye. Yatoye icumu,
akasema, ngoja huyu kijana,
yabiriye icumu, aravuga ati: "Hinga uyu musore."
akampiga.
Araritera, aramutera.
Wakati anapiga mkuki, Roho wa Bwana anamuongoza Daudi.
Igihe yamutera iryo cumu, Mpwemu w'Uhoraho arongora Dawidi.
Mkuki uko hewani unamwendea Daudi.
Icumu riraje ritumbereye Dawidi.
Roho wa Bwana akamwambia Daudi,
Mpwemu w'Uhoraho abwira Dawidi
sasa unaweza ukazama, unapiga kinanda namna hii.
ati: "Woca winamira rwose mu gukubita gitari."
Wakati anafurahi anapiga kinanda katika roho,
Dawidi ariko aravuza organi mu mpwemu, yururutse gutya gatoya, icumu riba riramurenganye gatoya,
aliposhuka tu kidogo, mkuki ukapita juu yake, kwa sababu Roho wa Bwana alitaka kumlinda.
kuko Mpwemu Yera yagabiye kumuzigama.
Mshike mkono jirani yako, mwambie Roho wa Bwana anaweza kukulinda.
Fata mugenzi wawe ukuboko, umubwire ati: "Mpwemu w'Uhoraho arashoboye kukuzigama."
Haleluya!
Haleluya! Fata mugenzi wawe ukuboko,
Mwambie jirani yako usiweke ujanja wako kwenye maisha.
mubwire ati: "Ntushireho amanyanga yawe mu kubaho kwawe."
Mtakatifu ndiye anayetulinda wapendwa.
Mpwemu Yera ni we tuzigama, bakundwa.
Haleluya!
Haleluya,
Haleluya!
haleluya!
Sikiliza, Daudi akagundua kwamba kuna roho mbaya ndani ya Sauli.
Umviriza, Dawidi acaratahura ko ari mpwemu mbi muri Sawuli.
Akagundua roho hiyo inamtafuta ili imuue.
Atahura yuko ya mpwemu irondera kugira ngo imwice.
Akakimbia mahali ambapo walikuwepo watumishi wake,
Aca yirukira ahantu hari abakozi b'Imana,
akawepo katikati ya manabii,
aca yibera hagati mu bavugishwa.
na Samueli kama mkuu wa manabii
Samweli nawe nk'umurongozi w'abasenzi nawe yari hagati muri bo,
alikuwa katikati yao, wakiwa wanaomba, Bwana akawasemesha,
babibereye mu gusenga. Umwami avugana nabo,
Roho wa Bwana akawafunika,
Mpwemu w'Uhoraho arabatwikira, batangura kuvugishwa, batangura kuvugishwa.
wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri, Roho wa Bwana akawafunika.
Mpwemu w'Uhoraho arabapfuka.
Daudi akiwa katikati yao,
Dawidi ari hagati muri bo.
Sauli anaendelea na vita yake,
Sawuli nawe abandanya n'intambara ziwe,
akachukua maaskari
atoranya ingabo,
akawatuma ili wamsake Daudi,
atuma abasoda kugira baje kurondera Dawidi, kugira ngo bafate Dawidi
ili wamkamate Daudi aletwe mbele ya Sauli wamuue.
azanwe imbere ya Sawuli amwice.
Sikiliza, kuna kitu cha ajabu sana
Umviriza, aha hari ikintu gitangaje cyane,
tunazungumza habari zake.
kandi icyo ni cyo turiko tuvuga ku nkuru za Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, faida za kujazwa na Roho Mtakatifu.
Mpwemu Yera, akamaro ko kuzura Mpwemu Yera:
Utalindwa na Mungu, utakuwepo kwenye mikono ya Mungu,
uzozigama n'Uhoraho, uzaba mu biganza by'Imana, uzoba amahoro,
utakuwa salama, na wala si kwa sababu ya ujanja ulionao,
kandi si kubw'ubuhinga ufise,
lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu Bwana atakushika mkono.
ariko ku bwa Mpwemu Yera. Uhoraho azogufata ukuboko.
Haleluya! Sikiliza kilichotokea.
Haleluya! Umviriza icyabaye.
Wale maaskari wakiwa wamejipanga wamkamate,
Babasoda biteguye neza kumufata,
walipofika Nayothi huko
bashitse i Nayoti
Kitu Sauli alisahau.
Hari ikintu Sawuli yibagiye.
Wakati Daudi anaenda kupambana na Goliati,
Igihe Dawidi yaja kurwana na Goliyati,
kuna kitu ambacho Sauli alitabiri,
hari ikintu Sawuli wenyine yavugishijwe,
kwa sababu alifanya hivi,
kuko yakoze gutya.
alimwambia nenda upigane, maana naona wewe ni king'ang'anizi.
Yavuze ati: "Genda urwane, we ndabona kuri umuntu
Tunakwambia wewe bado mtoto,
We twakubwiye tuti: "Wewe uracyari umwana," ariko ntiwagitahuye.
lakini huelewi. Sikiliza kitu alichofanya.
Umviriza ikintu yakoze.
Alivua mavazi yake ya kijeshi,
Yambuye imyambaro yiwe y'igisoda,
mavazi ya amiri jeshi mkuu wa taifa,
imyambaro y'umugabisha w'ingabo z'igihugu,
akamvika Daudi.
Aca azambika Dawidi.
Maana yake anatabiri ya kwamba Daudi atashika nafasi yake.
Ibi byasobanuwe ngo Dawidi azofata ikibanza ciwe.
Sauli hakuwa ameelewa.
Sawuli ntiyamenye ibyo akoze.
Sikiliza nikwambie, Roho wa Bwana akitokea akifunika maisha ya watu,
Umviriza ndababwire, Mpwemu Yera iyo atwikiriye ubugingo bw'abantu,
Roho wa Bwana ndiye anaweza kuleta ujumbe kutoka mbinguni.
Mpwemu w'Uhoraho niwe ashobora kuzana ubuhanuzi buvuye mu ijuru.
Wakati mwingine tukiendelea bila kujazwa na Roho Mtakatifu,
Rimwe na rimwe tubandanije tutuzuye Mpwemu Yera,
tunaweza kuwa na mambo yetu ya kawaida,
twoshobora kugira ibintu byacu byakamenyero,
tunaweza kupanga mipango yetu ya kawaida
twoshobora kugira imigambi yacu isanzwe,
kama binadamu, tunaweza kupanga,
nk'abana b'abantu turashobora gutegura,
lakini neema ya Bwana haiwezi kuwepo katikati yetu.
ariko ubuntu bw'Imana butari hagati muri twebwe.
Sasa sikiliza,
Rero umviriza,
Sauli akasema hapana,
Sawuli aravuga ati: "Ntibihagije,
nimetuma vikosi vitatu,
natumye ingabo inshuro zitatu, ibitero bitatu,
vyote havijarudi.
Ibyo bitero byose ntibyagarutse."
Anasema naenda mwenyewe,
Aravuga ati: "Ndisidukira jewe
mimi mwenyewe ni amiri jeshi mkuu,
jewe ubwanjye, ni wo mugabisha w'ingabo,
nitamfuata Daudi, nitamkamata mwenyewe.
ndagenda ndamwifatire n'intoke zanjye Dawidi."
Yeye naye akanyanyuka na kikosi kingine.
Nawe nyine arahaguruka n'igitero kindi.
Sauli anapofika Nayothi,
Sawuli ashitse i Nayoti,
Biblia inasema jambo kubwa
jambo ry'Imana rivuga ikintu gikomeye,
kwamba Roho wa Bwana Mpaka sasa tusingekuwepo, mpaka sasa tusingekuwepo,
Kugeza n'ubu aho tutumva kubaho,
lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea.
ariko kubw'ubuntu bw'Imana turabandanya kubaho.
Hata kama shetani anasaga meno,
Naho Satani aturira amenyo,
hata kama hali mbaya imekuwepo duniani,
naho ku isi ibintu bimeze nabi,
hata kama kuna mambo mengi yanatutafuta,
naho hari ibintu byinshi biduhiga,
lakini kwa imani na kwa nguvu za Roho Mtakatifu
ariko kubw'ukwizera no kubw'ubushobozi bwa Mpwemu Yera, mw'ijuru tuzashikayo bagenzi.
mbinguni tutaenda. Hata kama kuna shida mbalimbali, lakini mbinguni tutaenda, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu.
Naho hoba ingorane zimeze gute, ariko mw'ijuru tuzoshikayo bagenzi, kuko turafise Mpwemu Yera ariwe Mana nyene.
Huyo atatukwepesha katika majaribu mbalimbali.
Uyo azogenda adushisha amageragezwa, atunyuranya n'amageragezwa.
Tutakwenda kwa namna yoyote, tutakwenda.
Uko biri kose tuzagenda.
Bwana atabadilisha maadui zetu,
Uhoraho azohindura abansi bacu,
atabadilisha mawazo yao.
azohindura ivyiyumviro byabo.
Wakati wanachelewa, sisi tunasonga mbele.
Igihe bazaba bariko baratebagana, natwe tuzoba turiko turabandanya imbere.
Haleluya! Mungu ni wa ajabu sana.
Haleluya! Imana iratangaje cyane.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana atageuza maadui zako,
Uhoraho azohindura abansi bawe, ntibazokuronka.
hawatakupata. Biblia katika kitabu cha Isaya
Bibiliya mu gitabo cya Yesaya
inasema kwamba watakupiga kwa silaha nyingi,
havuga ngo bazoturwanya n'ibigwanisho byinshi,
lakini hizo silaha hazitatupata,
ariko ibyo bigwanisho ntibizoturonka,
maana tumefichwa na mamlaka ya Bwana.
kuko dutwikiriwe n'ububasha bw'Uhoraho.
Sikiliza nikushuhudie kitu.
Umvire ndagushimira nta kintu kimwe.
Haleluya,
Haleluya!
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 Nataka nikushuhudie.
Ngomba gushingira intahe.
Wanyarwanda wanasema ubuhamya,
Ngo Abanyarwanda bavuga ubuhamya nyene.
lakini sisi tunasema ushuhuda.
Twebwe tuvuga tuti igishingantahe canke intahe.
Haleluya!
Haleluya!
Wakati fulani nikawa nahubiri mahali fulani,
Igihe kimwe nariko mvuga ubutumwa ahantu kanaka,
nikawaambia wachawi
mbwira abarozi,
kwamba acheni kuroga,
ndababwira nti mureke kuroga,
kazi hiyo ni mbaya, ni kazi ya laana,
ivyo bikorwa ni bibi, ni igikorwa c'umuvumo,
malipo yenu ni jehanamu ya moto.
ingero yanyu n'igihenomu y'umuriro.
Nikahubiri kweli kweli,
Ndababwira ubutumwa bw'ukuri,
sikusaza chochote,
sinasigaza na kimwe,
niliwaambia ukweli kwamba Yesu anawapenda.
nababwiye ukuri kose yuko Yesu abakunda.
Acheni uchawi mje kwa Yesu.
Mureke ubwo burozi muze kuri Yesu.
Nikaona watu wametulia.
Mbona abantu batekereje,
Nilipomaliza nashuka kwenye jukwaa,
ndangije ngiye kumanuka mva ku gicaniro,
pembeni kulikuwa na mzee mmoja.
iruhande hari umutama umwe.
Huyo mzee akanisogelea,
Uwo mutama aca aranyegera, arambwira: "Mukozi w'Imana,
akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba nikushauri
nagomba ndaguhanure
kwamba kwenye maeneo haya
yuko aha hantu yuko hari abarozi benshi.
kuna wachawi wengi, usirudie tena kusema haya,
Ntuze gusubira kuvuga ibintu nk'ibyo by'abarozi,
usiseme mambo ya kichawi.
ntusubire kuvuga iby'abarozi."
Nikamwangalia vizuri,
Ndamwitegereza neza,
nikamwambia, kama mzee, wewe mwenyewe ndiye mchawi, unaweza kuniroga.
Ndamubwira nti: "Mutama, namba wewe nyene ari we murozi, ushobora kundoga, nta ngorane."
Yule mzee akashtuka,
Wa mutama aratangara, aravuga ati: "Yaye, jewe nariko nkugira inama kugira ngo ntuhave ugirira ingorane hano."
akasema, hapana, mimi niko na kushauri tu, usipate matatizo hapa. Tukaachana.
Turatandukana,
Lakini nikawa najiuliza,
ariko nguma nibaza
huyu mtu amekuwa na ujasiri kiasi gani
ati: "Uyu muntu yagize ubushizi bw'amanga abikuye
mpaka anakuja kuniambia wewe mwenyewe ndiye mchawi?
kugeza aho aza kumbwira ngo yoba ari umurozi wenyine ubwiwe."
Nikasema vyovyote itakavyokuwa sawa,
Ndavuga nti: "Uko biza kumera kose, uko biza kuba kose,
Kilichotokea usiku ule kulikuwa na video ya ajabu.
Umviriza icyabaye. Muri iryo joro hari video itangaje.
Sikiliza, wakati wengine wamelala, mimi sikupata usingizi.
Umviriza. Igihe abandi bari basinziriye, Je nta gatiro natoye.
Ilipoenda kama saa 6:30 usiku,
Hagiye kuba nka saa 6:30, nk'isaha 6:30,
nilisikia kama kuna kitu kinaanguka juu ya nyumba.
Numvise umengo ni nk'ikintu gikorokeye ku nzu.
Nikasikia puu, nyumba ikatikisika.
Numva ngo pu, Inzu ihinda umushitsi.
Nikajiuliza ni nini hii?
Ndibaza niki kintu ni giki?
Ndipo nikasubiri kwa muda nisikie hatua ya pili.
Nca ndarindira gato kugira ngo numvirize igikurikira.
Baada ya pale
Inyuma yaho
nikasikia kama kitanda nilicholalia kinacheza.
Numva igitanda ndyamyeko kiriko kirazunguruka.
Nikajiuliza ni nini hii?
Ndibaza niki kintu ni giki?
Alafu nikasikia kama kitanda kinatembea.
Hanyuma numva umenga igitanda kiriko kiragendagenda.
Nikajiuliza kitanda lini kikaanza kutembea?
Ati mbega iki gitanda cotambuka gute, cotangura kugendagenda gute?
Kitanda kilikuwa pembeni karibu na ukuta.
Igitanda cari iruhande y'uruhome.
Nikashangaa kama kitanda kinatembea kwenda kwenye ukuta mwingine.
Nca ntangara numvise igitanda kiriko kiragendagenda kija ku rundi ruhome.
Hapo sio kwamba nimesinzia.
Aho sinari nsinziriye.
Nikajiuliza ni nini hii?
Ndavyibaza nti ibi bintu ni biki?
Ghafla nikasikia tena kama kitanda kinarudi.
Nongera kumva kandi ca gitanda gisubira kugaruka.
Nikasema sasa ngoja niwashe koroboi.
Ndavuga nti reka natse itara rero.
Nikawasha koroboi ili nione macho kwa macho.
Ndatsa itara Kugira ngo ndavyibonere n'amaso.
Ndipo nikashangaa naona kitanda kinatembea.
Niho nabona ndatangara mbonye igitanda kiriko kiragenda.
Nilipoinama ili niangalie, je, kitanda kina magurudumu?
Nca ndunama ndaraba yuko igitanda coba gifise amapine.
Nashangaa kitanda hakina magurudumu.
Ndatangara nsanga igitanda nta mapine ariko.
Sikuelewa sana, nikasema hii nini?
Sinashoboye gutahura ikiriko kiraba.
Ndipo nikasema acha niite Mungu.
Niho navuga nti reka mpamagare Imana.
Nikaanza kuomba Mungu.
Nca ntangura gusenga Imana.
Nikaomba Mungu.
Ndasenga Imana.
Roho wa Bwana akanijaza,
Mpwemu aranyuzura,
akafurika ndani yangu.
Nduzura rwose, ndanengesera.
Kitu cha kwanza nilichoona,
Ikintu cya mbere nabonye, haleluya, rambura ukuboko nyamuri kurankurikirana,
haleluya, punga mkono kama unanielewa sawa sawa, nikiwa nimejazwa na Roho Mtakatifu,
nuzuye Mpwemu Yera,
ndipo nikashangaa macho yangu yakafunguliwa,
Niho rero natangaye amaso yanjye arugururwa,
macho yale ya rohoni,
amaso amwe y'impwemu.
nikagundua ni kitu gani kinafanya kitanda kitembee.
Niho naciye ntahura mbega n'ibiki biriko biratuma igitanda kiriko kiragendagenda.
Sikiliza kitu nilichoona
Umviriza ikintu nabonye
hapo kwenye ukuta.
aho ku ruhome.
Nilishangaa ukuta umebadilika.
Naratangaye mbona igihome cyahindutse.
Niliona kama kuna pazia tu ya kawaida,
Nabonye umengo hariho igitambara gisanzwe,
pazia ambayo unaweza ukaona vilivyoko nje.
igitambara washoboye gucisha mu idirisha ukabona ibiriko birabera hanze.
Ni usiku wa manane, lakini huko nje kuna mwanga.
Hari ijoro ry'igicuku, ariko hanze hari umuco.
Ndipo nikashangaa kule nje,
Niho natangarira hariya hanze,
nikaona mnyama wa ajabu.
mbona igikoko giteye ubwoba.
Huyu mnyama alikuwa mnyama analingana na ng'ombe,
Ico gikoko cari igikoko kingana, kigomba kungana n'inka,
lakini kitu nilichoshangaa,
ariko ikintu cyantangaje,
kichwa cha huyo ng'ombe kilikuwa cha binadamu.
umutwe w'iyo nka wari uw'umuntu.
Nikashangaa nikiwa katika ulimwengu wa roho,
Ndabiraba ndatangara, ndi mu isi y'impwemu, ndi mu buryo bw'impwemu.
ndipo nikaona yule ng'ombe anainua mkono wake wa mbele,
Niho nabona ya nka iramvura ukuboko kwayo kw'imbere.
ndipo nikaona kitanda kinafuata yule ng'ombe.
Niho rero nabona iki gitanda ndyamyeko naco kiriko kirakurikira iyo nka.
Nikajiuliza ni nini?
Ndaguma nibaza nti ibi bintu biriko biraba n'ibiki?
Nikapigwa na bumbuwazi kidogo, niko na shangaa ni nini hii?
Amera nk'umuntu ataye ubwenge gato, Nk'ibitangariye n'ibitangariza ibi bintu n'ibiki biriko biraba.
Kitanda kilipokaribia ukuta,
Igitanda cegereje ca gihome,
nikasikia sauti inaniambia, Lakini ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
Ariko wuzuye Mpwemu Yera,
macho ya rohoni yanafunguka,
amaso y'impwemu aca yuguruka,
unaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni.
Ugatangura kubona ibintu abandi badashobora kubona.
Ukisikia tunaenda kwenye ulimwengu wa roho,
Uwumvise ugiye mu isi y'impwemu,
maana yake Roho Mtakatifu ndiye anatupeleka.
Kuko ni Mpwemu Yera gutwara mu isi y'impwemu.
Iko siri kubwa katika kujazwa na Roho Mtakatifu.
Harimo ibanga rikomeye kandi rinini mu kuzura.
Iko raha na furaha ya pekee tunapojazwa na Roho.
Umunezero n'uburyohe igihe twuzuye Mpwemu.
Bwana atageuza maadui zako, watakupigia magoti.
Uhoraho azahindura abansi bawe bazogupfukamira.
Sikiliza Daudi akiwa katikati ya manabii.
Wumvirize Dawidi ari hagati mu bavugishwa.
Sauli, adui wa Daudi,
Sawuli, umwansi wa Dawidi, Arahinduwe.
anageuzwa. Biblia inasema akalala,
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ava hasi,
akavua nguo zake.
Yambura imyambaro yiwe yose.
Tafsiri yake ya kwamba anavua ufalme.
Byasobanurwa ngo yambuwe ubwami.
Sasa anaanza kutabiri kwa habari ya Daudi,
Rero atuma ibyaha byinjira.
Na dhambi ni mbaya mno.
Icyaha nacyo ni kibi cyane.
Dhambi inafunga macho yetu ya roho.
Ibyaha byugara.
Babona ko badakwiye, kandi bumvise ko ijambo ryawe ribahanura kuzura ubushobozi bwa Mpwemu Yera. None ngaba abatsinzwe n'ijambo ryawe baje imbere yawe.